Unaipata tu hapa hapa ndani ya DS Radio, the number one radio station ndani ya mkoa wa Pwani mzima na viunga vyake. Upatapo ile link yetu pale katika kurasa zetu za WhatsApp, gusa ile link alafu utakuwa unaweza kustream online. Na narudia tena shout out kubwa kwa my baddest producer, my number one producer nafahamika kama The Brand, ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Anasema anasherehekea akiwa maeneo ya kule Mikindani. Safi kabisa, siku nzuri, siku safi. Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, ikiwa ni saa 9 na dakika 9 tarehe 8 na mwezi wa 8 mwaka 2022. Msikilizaji, nipo mwenyewe nafahamika kama Baba Yaga, mkipenda niite one man, one mic ndani ya DS Radio. Keep it moving, I want to move with you kuanzia sasa hivi mpaka ile mida ya saa 10 kamili. Kumbuka habari na matangazo kwa zaidi unapata hapa ndani ya DS Radio. Kipindi ni The Wave Rider, nikiwa mwenyewe Baba Yaga, mkipenda niite mheshimiwa, hapa haribiki jambo. Top of the hour tumekuwa tukipiga simu, tumekuwa tukipokea simu kutoka kwa wasanii mbalimbali. Tumeongea na PD Hurricane, tumeweza kuongea na manager wa Happy C, mwishowe tukaongea na Chidi Veli na producer T pia, na wametueleza mengi ambayo yametupatia mafunzo ya hapa na pale. Sasa leo nataka tuongee kuhusu swala la mahari. Unajua saa nyingine unaweza kuja ukapata bwana amemlipia bibi mahari, basi anammanipulate kwa njia moja ama nyingine. Ushaona? Sasa kuna mdada mmoja amekuja na hii story akaniambia, Baba Yaga, nahitaji uliweke wazi ili watu wajue kuwa kulipia mtoto wa kike mahari haimaanishi kwamba you own her. So utasikia mara nyingi sana watoto wa kiume wanasema kwamba huyu binti mimi nimemlipia mahari ni wangu. No, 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 no. Hiyo ni makosa bwana. Kumlipia mahari naweza nikasema ni njia moja ya kuappreciate kile ambacho wazazi wamefanya ili wewe kuja kumpata yule mtoto wa kike akiwa mikono salama. It's a sign of appreciation. Lakini sema watu wengine wao wanaionaga kama wanauziwa. Wengine wanaona kama huyu mtoto wa kike ni kama mimi nimeuziwa, so I own her. Kwa hivyo unamkataza hata yule mtoto wa kike kwenda kwao, na hata akisema chochote ushazua threat. No, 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 it's not supposed to be that way. Let me tell you one thing about dowry. Kwanza ni ujue advantages za kulipia mtoto wa kike mahari. Wacha twende moja kwa moja niweze kukufundisha kama unavyojuaga Baba Yaga. Huwa sikuachagi hivi hivi kila siku, lazima nahakikisha nimekupatia funzo kwa njia moja ama nyingine. Kwa yule ambaye hajui neno mahari kwa Kiingereza inaitwa dowry. Dowry huwa inalipwa kwa watoto wa kike pale ambapo umeamua kuingia kwenye ndoa naye. So kuna wengine huwa wako na jambo ambalo linafahamika kama malozi, ambao malozi ni pale ambapo yule mtoto wa kike unakwenda kumlipia, unaenda kumtolea posa. Huwa kuna kasherehe ambako kanafanywa ambako hiyo inajulikana kama malozi. Sasa ulipaji wa mahari, ile sherehe ambayo inafahamika kwa ulipaji wa mahari, hiyo tunaweza tukaita kwa Kiswahili malozi. Sasa nataka kukwambia the purpose of paying dowry ama ile sababu ya ulipaji wa mahari hii, to compensate the bride's family for the loss of her labor and her reproductive potential. Yani the actual meaning of dowry ni pale ambapo unalipa ile pesa kwa wazazi, mwana wao unamchukua sasa hivi utakuwa unakaa naye wewe, alafu pia it's a sign of appreciation kuwa mmemlea, amekuwa na tabia njema mpaka sasa hivi niko naye. Kwa hivyo ni kama it's a sign of appreciation to the parents. So the dowry is always for the wife. Na sisi kama Waafrika tuna mila zetu. Sisi kama Waafrika tuna mila ambazo ni mila na desturi zetu kama Waafrika. Kwa hivyo katika zile kama wale wengine wazungu kule wenzetu, mahari yao unaweza ukasikia ametoa kama nyumba, ametoa kama hela, utaona. Lakini ukija kwetu Afrika, mahari inatolewa kwa aina nyingi sana.
Sana. Unaweza ukatoa in terms of mifugo ambayo ukienda kule kwa jamii yetu ya Kisomali wanakwambia uweze kutoa ngamia. Ukija kwa jamii yetu ya Kiborana utasikia wanakwambia uweze kutoa kama mbuzi ama ng'ombe. Ukija kwa jamii yetu pia ya Kimijikenda utasikia unaitishwa kama pombe ya wazee, utasikia unaitishwa ng'ombe, utaitishwa mbuzi na vitu vingi tu. Ulipaji ule wa mahari huo unahusisha watu wengi. Ulipaji wa mahari, msikilizaji, hauhusishi mtu mmoja ama hata baba na mama au hata familia moja. Utasikia tu kwa mtoto wa kike kama anataka kulipiwa mahari, huwa inabidi kuna kikao cha wazee ambao wanakaa, na kikao cha wazee pale inaweza ika-include kama wajomba, mababa wadogo, unaona, na pale huwa ni wazee watupu ambao huwa wamekaa pale. So wazee wale huwa mnakwenda pale ile siku ambayo wewe uko tayari kama mtoto wa kiume kuamua kutoa mahari kwa mkeo. Kwa hivyo huwa inabidi unakaa na wazazi wako, unawaambia kwamba mimi nimepata jiko mahali fulani, kwa hivyo nahitaji kwenda kulichukua ile jiko langu. Kuna siku nikuja nikahudhuria kikao cha ulipaji wa mahari, na kikweli sio jambo rahisi, kwani kama mfuko wako hauko vizuri pale, basi unaweza kuondoka bila hata senti. Pale huwa kuna makosa mengi mengi pale. Kwa mfano kama wewe umekaa na binti ya wenyewe bila kumlipia mahari, basi ufikapo pale huwa kuna makosa kadha wa kadha. Utaweza kuona unaambiwa kuwa wewe umekaa na mtoto wetu kwa takriban mwaka mmoja, leo ndo unakuja tunakutoa makosa hayo. Utasikia wazee pale wanakwambia tunaomba tufungue masikio, hatuwezi kukusikia. Yani ulipaji wa mahari, msikilizaji, pia huwa una raha yake, maana pale huwa kuna kucheka kwingi, kuna kununiana pia, usiambiwe na mtu kitu. Katika ulipaji wa mahari pia kununiana kupo. So huwa wazee pale wanakaa wa pande zote mbili, watatoa viwango kikweli, watatoa viwango, japokuwa bwana harusi ama bibi harusi ama mke ama mume huwa hatarajiwi kukaa pale kwenye kile kikao. Kwa hivyo huwa inatarajiwa sana atakayekaa pale basi iwe ni wale wazee wakongwe wale wakali wa hivi vitu waweze kukaa pale na kufanya bargaining. Lazima uchague wazee wenye bargaining power bwana. Lazima uchague wazee kama hao, wazee ambao wako na bargaining power. Lakini ukisema kwamba eti unachagua mzee wa yes, akifika pale akiambiwa kuwa ili wewe kuweza kuoa unahitaji ulipe kama milioni 1, japokuwa kuna mahari msikilizaji huwa zinafika mpaka viwango hivyo, lakini kama umeenda na wazee ambao wanajua tajriba, ambao wako na tajriba ya ulipaji wa mahari, wanaweza kushukisha bei mpaka ukaambiwa hata si lazima ulete milioni 1, wewe unaweza hata kumchukua bure, ama wakutetee mpaka wafike mahali uambiwe kuwa si lazima utoe milioni 1, wewe leta tu 50,000 uweze kumchukua. Sasa the more unatetewa ndo the more unazidi kupata favors. Unaweza ambiwa pa amchukue hata bure bwana, mtoto wetu, jisikie kama uko nyumbani hapa. So ni kati ya mambo ambayo yanatokea, na sisi kama hasa Wamijikenda utapata mahari nyingi sana. Unaweza kuambiwa kama leta ng'ombe ama tufanyie kitu fulani. Kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kuambiwa atoe mahari ya kulima shamba. Yaani aliambiwa, sisi mwanangu, kama ni upande wa hela tuko nazo, hela sisi tuko nazo, lakini sasa hivi tunaelekea katika msimu wa mvua na tungependa shamba letu liweze kulimwa. Kwa hivyo kikubwa ninachokushauri mwanangu, na kuomba uje na tingatinga hapa. Tingatinga likishakuja hapa ulime. Hii itakuwa ni mahari ambayo tumekupatia ili wewe uweze kuchukua mtoto wetu. Kwa hivyo kila mtu ana njia yake, ama kila community iko na njia yake ya kukwambia ulete mahari. Na nataka kuambia kwa who benefits the dowry. Kuna watu wengine wamekuwa wakiuliza hilo swali, ni nani ambaye anakula faida ya ile mahari ile? Kikweli kulingana na familia fulani ile mahari huwa inasaidia pakubwa kwa masuala kama yale ya harusi, nini na nini, maana huwa kuna mchango lazima utoke kutoka upande wa bibi. Sasa ukishakuja kulipa mahari basi wale wazazi wanaweza kukaa chini wakasema kiwango fulani tukiweke katika hazina ile ya mchango wetu wa harusi. Kwa hivyo in some societies a dowry provides the wife with a means of support in case if the wedding is near. So Upande mwingine pia, who pays for the dowry in an African culture? Upande wa wanaume, wanaume ndio huwa wanalipa mahari katika familia ya kike. Kwa hivyo mwanaume pale nimekuambia utajiungama ungama pale ambapo utakuwa umepata jiko, utajiungama ungama, alafu ukishakuja pata lile jiko sasa, ukishaungama zile hela unatumana wazee ambao wanakwenda kule, alafu watakuwa wanalipa mahari. Si lazima eti baada ya hapo uweze kufanya harusi, no. Unaweza tu kulipa mahari ili wale watu kule nyumbani watambue kuwa wewe ni wao, na pia ni jumuiya mbili za kifamilia ambazo zitakuwa zimekaa kwa pamoja. Jamaa ameniambia kwa nini tunalipa mahari kabla harusi. Kikweli hiyo inajenga familia, inajenga familia. Kumbuka watu wawili wakioana huwa ni familia mbili zimeweza kuja kukaa pamoja. Hizo tayari si familia moja tena. Watu wawili wakioana ujue ni familia mbili sasa zitakuwa zimeunite. Familia hizo mbili zitakuwa zimeunite, zitakuwa ziko pamoja. So mambo kama hayo ya ulipaji wa mahari huwa ni muhimu sana, kwanza ili kuweza kupata heshima hasa katika community yetu hii ambayo tumeishi. Ni lazima mtoto wa kike kwanza umlipie mahari, kweli ijulikane kuwa wewe uko naye na una haki naye. Lakini itakuwa ni vibaya sana. Unajua tumesikia cases nyingi sana. Unakaa na mtoto wa kike bila kulipia mahari, alafu siku ukija ukizaa naye watoto, familia yao ina haki ya kusema kwamba yule mtoto sio wa kwako, maana ni wa kwao, bado wewe hujaweza kumlipia mahari. Kwa hivyo ulipaji wa mahari, msikilizaji, ni jambo ambalo ni zuri sana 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 katika maisha yetu. Pale ambapo umepata mtoto wa kike, mtoto mzuri, mtoto ambaye umempenda, itakuwa ni vizuri sana ukikaa naye chini umuulize, je, ni vipi wazazi wako wako tayari mimi kuniona? Mtoto akikwambia kuwa wako tayari, basi inabidi wewe ujiungame ungame bwana, upeleke mahari. Kuna mwingine ameniambia kweli, kwani kulingana na dini zote mbili kulipa mahari kumekubaliwa? Basi wacha nikujibie swali lako, afwan. Mimi sio Mkristo, lakini naweza nikanukuu kitabu cha Exodus 22:16 mpaka mlango 17, inasema Kiingereza, "If a man seduces a girl who is not pledged to be married and sleeps with her, he must pay for the bride price and she shall be his wife. If her father absolutely refuses to give her to him, he must still pay the bride price again." Shukran kabisa. Dini zimekubali kwa ulipaji wa mahari. Ndio maana hata katika dini ya Kikristo umeambiwa kwamba ukishapenda dada wa mtu kabla ufiki katika step yoyote, ama ukishapenda mtoto wa mtu kabla uingie katika hatua yoyote ya kuwa kwenye mahusiano naye, ni lazima kwanza mkiona mmependana, mnakaa chini mnaafikiana, je, mpenzi wangu wewe umenipenda na ungependa kuwa na mimi? Akishakubali kuwa angependa kuwa na wewe, sasa hapo ndo unaweza kuchukua jukumu wewe la kukaa chini na kujiungama ungama kutafuta mahari. Kwa hivyo hata kwenye dini jambo kama hili limeruhusiwa. Kwa hivyo usilalamike ukisikia mwenzako ametozwa mahari ukasema kwamba eti kwa nini mwenzangu amelipa mahari? Si lazima kulipa mahari. Wacha nikwambie manufaa ya ulipaji wa mahari, yani Kiingereza ni advantages of paying dowry. Manufaa ya ulipaji wa mahari. Unajua watu wengi sana hawajui kwa nini watu wanalipaga mahari. Unaona kama eti huwa ni unashurutishwa. No, nataka nikwambie manufaa ya mtu kulipa mahari, yani pale ambapo umeamua kuchukua uamuzi wa kulipa mahari. Wakati mwanaume ambao unaweza kumlipia mkeo mahari, it shows a sign of commitment to your wife and to their parents, to her parents. Pale ambapo utakuwa umeamua wewe kuwa umemlipia mkeo mahari, hii itakuwa inaonyesha kwamba wewe utajukumika. Maana kama umeamua kumlipia mahari na kumchukua kwao, umeamua kuja kumchukua pale nyumbani, umemtoa pale nyumbani, so hii inaashiria kwamba wewe utaweza kujukumika ama kumjukumikia. So dowry and unified the communities of a man and the wife. So Pale ambapo wewe ukiamua kumlipia yule mtoto mahari, nimekwambia kuwa msikilizaji, umeunganisha familia mbili. Na nikisema familia mbili ni familia ya bwana na bibi. Sasa hivyo ukishalipa ile mahari, familia zile zitakuwa moja, itakuwa si familia mbili tena, itakuwa ni familia moja, ni familia mbili ambazo zimejumuishwa kupitia watoto wao. Yani mtoto wangu ameamua kuoa kwako, sasa wewe itakuwa kama kwa mfano mimi ni mtoto wangu wa kiume ameamua kuoa kwa mtoto wako wa kike na wewe ni mzee mwenzangu. Sasa pale sisi si marafiki tena, bali sisi ni wanafamilia, maana tayari watoto wetu wameweza kuoana nao wataenda kujenga familia. Kwa hivyo inaleta ujumuisho fulani. So when young women were married, their parents pay the when young women get married, they are supposed to be dowry negotiations before. So dowry payments are compensated for losses like wazazi zile pesa ambazo wametumia katika maybe malezi ambayo amekuwa nayo. Ndio nimekuambia hapo awali kuwa it's a sign of appreciation, yani una appreciate wazazi kwa majukumu ambayo wamefanya. Na a woman whose dowry was paid were exempted from getting remarried. Dowry therefore signified that the woman was in a permanent marriage relationship. It was a sign of assurance there for the woman that she was lawfully married to whoever paid the dowry. Kikweli ukishalipia mtoto wa kike mahari ni kama kiaina fulani umeweza kuwa naye maisha yako yote. So ili wewe na yeye musiwe kwa pamoja, kama umeachana naye, inabidi mnakwenda mnafanya legal process, mnafuata ile process ambayo inatakikana ili nyinyi wawili muweze kuachana, ili kila mtu awe free. Kumbuka mkiachana tu ile kimdomo ile kuwa tumeachana tumeachana, pale kuna uwezekano mkubwa wa nyinyi wawili kuwa kulingana na sheria nyinyi bado hamjaachana. Sasa hivi nakunywa tama la maji kidogo, lakini nitakuwa nikirudi muda usiokuwa mrefu, nitakuwa nakuachilia vyuma vya hapa na pale ambavyo vinakupatia wewe msikilizaji wangu burudani. Sasa hivi sina mengi mimi, bali kwanza nikukupatia chuma chake Konde Boy ambacho kinafahamika kama Tena, ambacho kimefanya vizuri sana, ameachia hivi majuzi 6 days ago, na sasa hivi ishafikisha tayari views milioni 1. Konde Boy tunajua ni mmoja wa msanii kutoka Konde Gang ambaye amezaliwa kule Mtwara, lakini ingekuwa vizuri sasa hivi ukisikiza chupa alilokuwekea, ila kwa sasa ningependa usikilize hichi, lakini ule chuma hichi.